Mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa zetu ambapo ripoti ya tathmini ya mapungufu ya uwezo wa kuunda sera za umma na ukuzaji uwezo wa wahusika katika kaunti za Narok, Nakuru na Kajiado imezinduliwa rasmi leo na Jaji Mkuu Bi Martha Koome jijini Nairobi. Ripoti hiyo ambayo ni juhudi za pamoja za utafiti wa Baraza la Kitaifa la Kuripoti Sheria inatoa uchambuzi wa kina ili kuboresha uundaji wa sera, kuimarisha ushirikiano wa umma na kuimarisha juhudi za kujenga uwezo katika kaunti hizo tatu. Utafiti huo uliofanyika mwaka jana ulichunguza michakato ya uundaji wa sera katika sekta muhimu kama vile elimu, maji, mazingira, afya, virusi vya ukimwi, haki za afya uzazi na jinsia.
Find that they cite national laws. Hardly would you find, apart from when you're talking about the county courts, decisions that have been made on the basis of the existence of county laws. And that is because documentation of county laws has been lagging. And it is in this respect that we have also been approaching specific and individual counties to work with them, to capacity build them, to help them develop bill trackers, to help them develop clear repositories.
There is need for regular review of existing policies. With the change of government and change of priorities due to the socio-economic and political circumstances, we need to do regular review of policies, which is essential to address the developmental issues. I'm very excited about the tracker system, which will track everything. If it is a policy, it will track this policy on its implementation.
Muungano wa Azimio umekosoa namna ambavyo serikali ya Kenya